We cannot be dispensing justice with one hand and taking bribes with the other, because bribery is a crime under the law. So what kind of justice would we be dispensing if we are also committing a crime?
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule Embu Law Courts ambako kuna kesi ambayo ilikuwa inaendelea dhidi ya ushindi wa mbunge wa eneo bunge la Mbeere North, Mheshimiwa Leonard Wamuthende. Na hatimaye watazamaji wangu, mahakama imeweza kupeana uamuzi wa mwisho leo wakati kesi ndio ilikuwa inasikizwa kwa mara ya mwisho. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na uamuzi ambao umetolewa kuhusiana na changamoto ambazo zilikuwa zinamkumba mbunge wa eneo bunge la Mbeere North Mheshimiwa Leonard Wamuthende, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkiwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, baada ya kesi kuendelea kusikizwa mahakamani kwa zaidi ya miezi 4, hatimaye ni afueni kwa mbunge wa UDA Mheshimiwa Leonard Wamuthende. Hapo awali mahakama ilikuwa imeshikilia ushindi wake na sasa leo imeweza kuthibitisha ya kwamba yeye alichaguliwa kwa njia ambazo zilikuwa zinafaa na ushindi wake ni wa halali. Hii ina maana ya kwamba yeye kuanzia sasa hivi ndio atakuwa mshindi kwenye uchaguzi mdogo ambao ulifanyika pale mwaka 2025 kule Mbeere North. Mpinzani wake kutoka kwenye upande wa United Opposition Newton Karish ndio amekuwa akipinga ushindi wa Leonard Wamuthende akisema kwamba ushindi wake haukuwa wa haki na usawa. Na kuna kipindi ilifika, watazamaji wangu, mpaka mahakama ikaamua kuzihesabu upya baadhi ya kura kwenye vituo kule Mbeere North. Na sasa watazamaji wangu, baada ya hilo zoezi kukamilika, mahakama hatimaye imetoa uamuzi na kutupilia mbali hiyo kesi ambayo ilikuwa inamkumba mbunge wa hilo eneo bunge la Mbeere North. Hii ina maana ya kwamba sasa hivi hakuna lolote ambalo litamzuia Leonard Wamuthende kuingia ofisini. Ni hiyo tu kesi, watazamaji wangu, ndio ilikuwa inamwekea vikwazo, lakini hatimaye unaona mahakama imekuja kumwokoa, imekuja kusaidia ushindi wake. Na sasa yule mpinzani wake Newton Karish hana lingine ila tu kusubiri mpaka kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Ingawaje tuliweza kushuhudia vile ambavyo uchaguzi wa Mbeere North haukuwa wa haki na usawa, kwa sababu kuna vitu ama mambo ambayo yalifanyika dakika za mwisho wakati kura zilikuwa zinahesabiwa, zilionyeshana ya kwamba UDA ama baadhi ya viongozi wa UDA walileta mambo ambayo yalimchangia huyu Leonard Wamuthende kuweza kushinda. Lakini mahakama, watazamaji wangu, ikisema ndio, hakuna mtu wa kupinga. Mahakama ikisema hapana, hakuna mtu wa kupinga. Sasa hatujui kama Newton Karish ataamua kuelekea kwa mahakama iliyo juu ambayo ni Supreme Court, ama yeye atafanya vipi baada ya High Court kutoa uamuzi wake na kusema kwamba ushindi wa Leonard Wamuthende ulikuwa wa haki, ulikuwa wa usawa na yeye ndio mbunge mchaguliwa pale kwenye eneo bunge la Mbeere North. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Leonard Wamuthende akizungumza siku ya leo baada ya mashtaka ama kesi kuondolewa dhidi yake kuhusiana na ushindi wa eneo bunge la Mbeere North. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Undu ona na ni akwira IEBC uria ingika niguo kithurano kiu kingi gigakorwa gi kiararo. Koguo ni ningienda kuga ni thengiũ muno na ninakena muno. Mithenya iri ithatu uguo ni muturu toro, lakini umuthi ni ngumama wega ta karukenge. Yes.
Mheshimiwa, ngira supporters ciaku arĩa matara.
Yeah, ni ngwenda kuga watoria nathurwo naugire kwi andu manthurire, kwi andu matanthura, na kinya umuthi andu onthe ni monete maundu maria nireka na usawa gute kuthurukania niguo tuthie na mbere twi kindu kimwe. Kwi andu mai mwena ucio wingi mavenetue ni mundu wa Mombasa ndigakinya guku ana ndisi kimbere ndie registered na magitikia, na riu ni marona niramarutira wira. Koguo ningenda kuga gwi supporters akwa muthenya wa umuthi ni wa gikeno na nitugukena muno. Gwi supporters aria makoretwo maguciriritue kuma November Magĩa na mĩeri 5 makimenyaga atĩ no agũcenjie, nĩmenda kũmwĩra pole, lakini ũndũ wa bata nĩ atĩ anamwe nĩ mwacinda ũmũthĩ, anamwe nĩ mwacinda ũmũthĩ nĩ tondũ rĩu nĩ mũkũgĩa nafasi ya kũndoria ta mũtongoria nĩguo mũmenye kana nĩ mũkanthura kana nĩ mwĩkara wa varĩa mũrarĩ nũndũ wa wĩra ũrĩa ndutĩte kana nemetwo nĩ kũruta. Koguo nĩ ngwenda kuga kinya kwĩ Newton Karish, niĩ nĩ naoma maũndũ mama matiaĩ make na nanauga ũguo rĩngĩ, na nĩ ngwenda kũmwĩra ũmũthĩ anangĩenda nĩ mũtũmĩre athuri tuothe twĩ a mbere rĩrĩa tũrarũĩra igoti-rĩ twĩ brothers, ti ũndũ mwaro, na niĩ nĩ ready kũrutanithia wĩra, na nĩ ready kinya twathiĩ Court of Appeal, my team is ready, lakini nũndũ wa andũ a Mbeere North anakava tukethanitie niguo mundu evange 2027 gukauka kuria andu a Mbeere mamuthure marute Wamuthende ithenya ria gutindaga igoti-rĩ tugitera andu etu mathaa na tugita mbia nyingi ta icio ciukite kunengerwo Wamuthende. Yeah. Leo nataka kushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo kotini. Mimi leo Wamuthende, koti imeamua, imeangalia ushuhuda wote ulioletwa na koti ikaamua kwamba leo Wamuthende alichaguliwa kihalali. Mimi nilishinda hiyo uchaguzi. Mimi sikuwa na shaka, nilikuwa na mawazo hapa na pale na kukosa usingizi, lakini mimi nilijua Mungu ambaye nimeombewa sana na
Maji kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huyo ni Leonard Wamuthende akizungumza na furaha baada ya mahakama kutupilia mbali zile kesi ama kesi ambayo ilikuwa inamuandama kuhusiana na ushindi wake kwenye eneo bunge la Mbeere North. Ni kesi ambayo watazamaji wangu nimewaelezea imekuwa mahakamani tangu tu ile siku ambapo alitangazwa mshindi na IEBC kwenye ile eneo bunge la Mbeere North mwaka uliopita. Ilikuwa ni mwezi wa 11 watazamaji wangu, na mpaka leo yeye amekuwa akienda mahakamani, na unaona sasa huu ni mwezi wa 5 akiendelea tu kukesi. Lakini hayo yote yameweza kupita na sasa UDA ndio imetangazwa kuwa mshindi kwenye hilo eneo bunge la Mbeere North. Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na huu uamuzi ambao umetolewa mahakamani siku ya leo kuhusiana na hiyo kesi ambayo ilikuwa inamuandama mbunge wa Mbeere North Leonard Wamuthende, ama uchaguzi wa Mbeere North ambao ulifanyika mwaka uliopita. Unaona mahakama imefanya haki kwa kuhalalisha ushindi wa Leonard Wamuthende, ama huu ushindi ulikuwa umeshindwa kwenye upande wa the United Opposition, ambapo Newton Karish ndio alikuwa anaonekana kuwa mshindi kwenye huo uchaguzi, kama tu sio UDA ama baadhi ya viongozi wa UDA kuingilia kwenye huo uchaguzi. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msina mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha.